Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote ambao haujawahi kuziona sehemu yoyote ama hujawahi kuzisikia sehemu yoyote tu, ila hapa ndio sehemu yake pekee ambayo utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba unaweza kusubscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba there is a lot of stuff ambazo zinaendana na yale mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambapo kila mmoja anafahamu kabisa mapenzi haya ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yaliweza kushika hatama na kila mmoja kuweza kwamba kuona kwamba kila mmoja akiwa wana appreciate ya yale mapenzi yao, na aliweza kumeki headline kubwa sana, na kila mmoja akiamini kabisa mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady basi hayawezi kufika mwisho hata siku moja. Lakini at the end of the day tuliona kabisa mapenzi yale pale yaliweza kufika mwisho baada ya vitu ambavyo viliweza kutokea kwamba Diamond Platnumz aliweza kumbebesha ujauzito mwanadada mwanamitindo Misa, nikimaanisha Hamisa Mobetto. So mtu huyo hapo ndo ambaye ameweza kusababisha mpaka mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kuweza kufikia mwisho. So lazima ufahamu kwamba mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yalikuwa hatama na kila mmoja aliweza kufurahia sana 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 mapenzi hayo hapo, lakini tu Mwenyezi Mungu ndo ambaye anaweza kupanga kila kitu ambacho kinaweza kuhappen katika mapenzi ya watu wawili. So kitu hiko hapo kiliweza kushindikana, na ndio maana wawili hao hapo wakaweza kushindwana kabisa katika mapenzi yao, lakini watu wengi waliamini kabisa watu hawa wangeweza kuoana, lakini siku zote anayepanga ndoa ni Mwenyezi Mungu, bali si mtu yoyote yule. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kiliweza kufanyika, na ndio maana halijaweza kutokea jambo lolote lile. So mtazamaji wangu, lazima uelewe kwamba Diamond Platnumz ni one of the most male artist ambaye anakubalika sana kibongobongo, lakini pia pande zote za Afrika. So imekuwa kwake rahisi sana kuweza kumdeti Zari the Boss Lady. Tuliona wapi walianzia, wapi wakatokea, lakini bwana kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakishangaa na wakijiuliza ni kwa sababu gani this time Zari the Boss Lady amekuwa mtu ambaye akimpenda sana Diamond Platnumz na akiweza kuwatambishia watu kwamba ni mtu ambaye amekuwa akimgea surprise nyingi sana ambazo watu wengi tuliona before to previously. Zari the Boss Lady aliweza kutamba kwamba ameweza kufanywa top up na Diamond Platnumz na watu wengi wakachukulia kama vile Zari the Boss Lady anakuwa kama vile anajipendekeza kwa Diamond Platnumz na hajaweza kupatiwa top up yoyote. Lakini bana, this time pia tumeona kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanasema wameweza kupatiwa zawadi kubwa sana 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 na Diamond Platnumz, ambapo watu wengi wakisema kwamba Diamond Platnumz ameweza kumtumia Zari the Boss Lady pesa nyingi sana ambazo ziliweza kwenda moja kwa moja katika akaunti ya Zari the Boss Lady, ambapo watu wengi wamekuwa wakicrush na kusema kwamba hizi zote ni kiki, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuhappen au kinaweza kuendelea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwa sababu watu kila mmoja anamjua Diamond Platnumz ni mtu aina gani na hawezi akamfanyia mwanamke vitu virahisi rahisi hivyo, kama vile ambavyo watu wamekuwa wakisema kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao Wameweza kumfanyia Zari the Boss Lady vitu vikubwa namna hiyo. So vitu kama hivyo hapo vinazidi kuleta maswali mengi sana, na watu wengi wakiweza kuamini kwamba Diamond Platnumz kama yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana vitu vyao, hivyo ni ngumu sana kwa mtu yote kuweza kuamini kwamba eti Diamond Platnumz anaweza kupewa kitu chochote na Diamond Platnumz, bali kitu kama hicho hapo inabidi asahau wala asikiweke kabisa katika maisha yake au katika mawazo yake, kwa sababu vitu kama hivyo hapo havinakujaga tu, lakini sio eti vinaweza kuja kama vile ambavyo yeye amekuwa akiviwaza. So watu wengi wamekuwa wakimcrush sana Zari the Boss Lady kwa kile kinachodaiwa kwamba anajipendekeza kwa Diamond Platnumz, na watu wengi wakisema kwamba yeye kama yeye amekuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz anaweza akaja akamuoa Zari the Boss Lady, kitu ambacho hakipo. So bwana, hauwezi ukajua, bali hii issue ni kama vile inaonekana iko serious na Diamond Platnumz inawezekana ni kweli kabisa kuna mzigo ambao ameweza kumtumia Zari the Boss Lady. Kiasi cha pesa ambazo Zari the Boss Lady ameweza kutumiwa, kusema za ukweli, hakuna mtu yote ambaye mpaka sasa hivi ameweza kuelewa au ameweza kupata fununu zozote kwamba ni shilingi ngapi, bali watu tunajua tu kwamba Zari the Boss Lady ameweza kutumiwa pesa. So mtazamaji wangu, kitu hiko hapo kinabaki kuwa kwenye mabano na kila mtu anabaki tu kuwa na chochote kitu ambacho anachokiweza yeye, lakini kusema za ukweli hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba labda eti Zari the Boss Lady amepata kitu hiki hapa au amepata kitu fulani. So vitu vyote hivi hapa vinabaki kwenye mabano, lakini lazima uelewe tu kwa sasa hivi bado unaonekana ule upendo wa dhati ambao upo kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady unaonekana, lakini kila mmoja akionekana kabisa akifurahia ule ukaribu wa mwenzake, kwa sababu tumeona ugomvi wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ulianza zamani sana, na kila mmoja akiamini kabisa tu hawa hapa kuweza kusameheana ni kama ndoto na haiwezi kutokea kirahisi hivyo ambavyo watu wao wamekuwa wakifikiria. So kila mtu amekuwa akiongea vyake na kila mtu amekuwa akiweza kutathmini vile ambavyo amekuwa akiweza, lakini at the end of the day tumeona kabisa kila mmoja amekuwa akifanya mambo yake. Zari the Boss Lady amekuwa akifanya mambo yake, lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akifanya mambo yake, lakini at the end of the day tumeona kabisa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni watu ambao wanapendana na kila mmoja akionekana kuvutiwa na mwenzake. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu kikubwa sana na imekuwa ni kitu kikipendwa sana na kila mmoja. So kila mmoja amekuwa mtu ambaye akivutiwa sana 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 na ule ukaribu wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na mashabiki team Zari wote wamekuwa wakimsifu sana Diamond, lakini pia wamekuwa wakimsifu sana Zari the Boss Lady kwa upande wa timu ya Diamond Platnumz. So mtazamaji wangu, issue ndio hiyo hapo niliokusanukia. Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.